Bana, the Don Dada experience imekuwa ni experience moja nzuri sana, na of course ingekuwa so fresh kama tungemaliza experience bila mwenye experience yake bana. E bana, Snaidah the Don Dada tunaye na ndio amefanikiwa kuletea experience moja nzuri sana. Snaidah, kwanza hongera, congratulations bwana.
Asante, nimeshukuru.
Ni kama stage imekumaliza nguvu eh?
Haijanimaliza, yani nashukuru Mungu. I didn't think this was going to be possible, but it has been possible. Yani nime make it happen, my first organized show. Unaona, me being the founder, me being the mimi kujua ni nini na nini nafaa kuwa kwenye show, nini na nini nafaa kuwa na imetimia, yani imehappen na bado I'm still processing that feeling.
How is the feeling?
The feeling is good. It's been a rough ride being an independent artist. Na we mwenyewe unajua kufanikisha nilichokifanikisha, ulichokiwitness pale ndani sio rahisi. So makofi kwa Mungu.
Okay. Taking your time kutusikilizisha Flawed Perfection ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho. Ulikuwa umejiandaa vipi mpaka kuja kufanya kitu ambacho umefanya? Sababu it's been amazing by the way. Sasa sijui ulichukua muda gani katika kujipanga panga considering the fact that ulikuwa na mambo mengi sana pia ya kufanya.
Personally, my journey has been rough as an independent artist. Kuna record labels kadhaa zimekuwa zikini approach wanataka kunisign, but ni jokers. So nika opt. Alafu ni jokers na tena kuna most of them wako tu all about sexual exploitation. Na ndo maana sikuamua kufanya nao kazi. Manake if a record label wanataka kunisign, they have to mean serious business. Watu wa maneno na matendo, ila nimekuwa nikipata watu wa maneno na maneno, sio maneno na matendo. Na for me to organize the Don Dada Experience Show ilikuwa tu kwa sababu ya changamoto ambazo nimepitia kama underground femc, in the sense that unaitiwa platform, huna fare, huna lunch, huna supper, umeenda show, hujui utarudi kivipi. So nilikuwa nataka tu ku-empower upcoming na underground artist kama mimi, wenye tuna speak the same language, wenye wana recognize the struggle, kuwaonyesha they still hope. Sio lazima ukuwe mainstream artist ndio uanze ku earn from your artistry. As low as you are, with the 50 followers you have, the 50 fans you have, they are enough and sufficient kukusupport kwa hustle yako, in the sense that unaweza wa inform kwamba uko na show, wanunue ticket wakuje kusupport. Unaweza uza mziki zako, unaweza drop merchandise zako, unaweza organize shows zako. Yani ilikuwa serve kama example kuempower underground and upcomings. But generally it was inspired by the struggles kama mimi nimepitia kama underground and upcoming. Yeah.
Mi ni moja kati ya watu ambao nilipata fursa ya kununua Flawed Perfection na nikasikiliza ngoma ya kwanza mpaka ya mwisho, na nakumbuka kabisa nilikwambia kwamba it was one of my favorite ambayo nilisikiliza kabla ya kuja pia kuilaunch. Nimepata fursa pia kuisikiliza wakati una perform live. Nina maswali mawili hapa. Swali la kwanza kuhusiana na Don Dada Experience, imekuchukua muda gani ka kuprepare kuanzia wakati idea ile kuingia kichwani mpaka kuanza kufikiria nitafanya ABCD mpaka leo imehappen? How long has it taken you?
Last year ilikuwa 2023, right?
Yeah.
Hapo hivyo November nili drop extended playlist yangu, but before niweke kwa DSPs for distribution, nilikuwa napima temperatures za fan base kuona ni kweli ama mafans wangu wananichocha ama ni mafans wa kweli. Manake agenda yangu toka nianze sana ilikuwa kupata fan base real, in the sense that I always say this in every interview naenda, I'd rather have 1,000 fans, friends and followers who meant something rather than having 10 million followers who are never engaged. Unaona, so nika drop EP kupima temperatures, kweli niko na hawa 1000 kweli, nikapata da wako. Manake nilipo drop EP yangu nikaweka kwenye website kuuza Flawed Perfection EP, I sold over 100 copies. Watu walispare their cash wakanunua EP yangu, unaona. Nikasema da, iwapo watu wananunua EP na mimi nimekuwa nikistruggle, napewa platforms, sipewi hata pesa ya shows, but basi I'm the platform. It's high time I took the power into my own hands as an independent artist na nijue I got it, because nimekuwa nikikuwa disappointed na watu wengi wa porojo, maneno bila matendo, wako na maneno na maneno, sio maneno na matendo. Nikasema they can purchase, my fans can purchase my EP. It means they can Turn up for my shows. Nikasema nimepitia mengi na bado hata siko halfway penye nataka kufika ama penye nataka kufika kuenda whatever. But nikasema I want to serve as an example to all underground and upcoming, nikuwe like a voice, in the sense that wa feel empowered from my story. Na ndo maana nili engage over 50 artists underground and upcoming kwenye hii shughuli, wajue kwamba hata kama uko kule chini hujabobea, jina haijasikika, they still hope for you because I'm one of them. Mimi sijawahi trend, nimekuwa nikifanya this thing from 2020 May hadi wa leo na sijawahi choka. Nimejua ma MC ambao walianza nyuma yangu wakanipita, wali trend, ila bado niko pale naifanya, unaona. Nikaonyesha there is still hope for you hata kama uko huko chini, sio lazima uitiwe show huko juu. Tunaweza shikana tusababishe. Na Don Dada Experience Show ya hii ni first edition, ni mwanzo tu, na imekuwa successful na imenipea motisha na imekuwa funzo kwa upcoming na underground kwamba hata kama uko pale chini you can make money out of your art, unaona. Ndo maanake nikeka Don Dada Experience Show nikasema walinunua EP, so wananunua ticket, na ni kweli they bought tickets and came to support me, unaona. So hizi ni show ambazo nataka ziwe zina happen not once a year but thrice inshallah.
Okay.
So huu ndio mwanzo tu, but kila kitu ni risk, but I'm glad I took this risk because it was worth it.
Okay.
I've learned a lot, the do's and don'ts, chenye ambacho nafaa kuzingatia next time nikiwa natengeneza show ingine, but so far so good.
Okay. Tumalizie tu kwa sababu ya muda.
Yeah.
One word for your fans bana, wale ambao wamejitokeza leo na wale ambao labda hawakupata opportunity ya kufika leo. Tell them something tukimalizia.
Mafans wangu huwa nawaita Don Dada Reelers, siwaitangi hata fans. I call them Don Dada Reelers because they are so supportive each and every single day. They encourage me, "Snaidah, you got this. It's not all about the clout. Just give people good music and you'll gain true fans, friends and followers." They've been supportive from day one, na nataka kuwashukuru kwa wote wali turn out today, kwa wale walituma support zao za ticket ila wakasema Snaidah oya tutaweza kufika pia, na washukuru. Na ningependa kuambia wazidi stream Flawed Perfection extended playlist, iko ready for streaming on all DSPs, na imekuwa ranked one of the best released EPs in 2024 pale Boomplay. So wazidi wani support Flawed Perfection EP by Snaidah Don Dada, ready for streaming on all DSPs, on all my social media platforms. Naitwa Snaidah Don Dada. Mzidi check out my music.
Okay. Flawed Perfection ndo EP ambayo tunaizungumzia sasa hivi bana, inabidi uendelee kumfuatilizia sana kwa ukaribu tena sana Snaidah the Don Dada, au sio bana? Utapata fursa kusikiliza ngoma zote ambazo zipo kwenye EP ya Flawed Perfection, lakini pia naamini kabisa kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo labda hujaipata fursa kusikiliza kutoka kwake. Ukifuatilizia Snaidah Don Dada unapata experience yote mazima. Wananiita the five star presenter Rama K, keep it locked.